Anacheka. Ah, kia Mungu. Wakubwa zangu, salamu alaikum. Vijana wenzangu, salamu alaikum pia. Na ambao hamjaolewa, mume nipo. Sio shida kabisa. Okay, mi kwa majina naitwa Nasir Ibrahim, lakini jina la sanaa naitwa Mr. Romantic. Nafanya Cheka Tu, niko na Wasafi, na Chidi ni kakaangu mkubwa sana sana sana, na Mwasi pia ni dadangu mkubwa sana. So nimeagizwa kufanya vitu viwili tu hapa, kuelezea story ya namna walivyokutana na pia kufanya shairi kwa ajili ya kina mama zake Mwasi wote waliokuwepo hapa kama surprise kwao. Kwa hiyo naomba ieleweke kwanza. Chidi kwa mara ya kwanza amemuona Mwasi, alikuwa kama wanaume wengine tu, alikuwa domo zege, asije akanipiga. Kwa hiyo alipomwona Mwasi alisema, limeniathiri pendo la binti fulani, akitembea wake mwendo mie hoi taabani, heshima yake matendo, staha na ihsani, ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini, naungulika kwa ndani, hisia za nilalama, sauti yake laini na vile akinitizama huwa nafungwa lisani nikakosa la kusema. Ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini, iweje naweweseka akinishika mabegani kama vile iweje naungulika nisipomtia machoni, ila kwangu akifika nashindwa sema kwa nini. Ewe moyo, moyo wangu unaogopa kwa nini, kila nikikaa na kujiuliza kwa nini, nagundua kuwa mimi Rashidi ni domo zege. Kwa hiyo alipomwona, lakini akamwambia Mwasi, we binti, nakupenda wewe na kila kilichomo ndani yako. Napenda kila kilichomo ya ndani ya kilichomo ndani yako, napenda kila vilivyomo ndani yako. Napenda heshima yako, malezi kutoka kwa wazazi wako, na nitakupambania, haijalishi kutakuwa kuna wangapi wanatupinga. Umenibadilisha, wewe ndo mwanamke ambaye nataka kufanya naye maisha. Tupigie vigelegele jamani, mwamba alipambana. Kwa hiyo hata akasema siku akiulizwa kwa nini amemchagua Mwasi, akasema 'Cause this woman, she is perfect. She the one and only who keep rolling in my mind, and I find my heart keep falling to a person so kind. In her love I find purity of existence. This woman, she's not the kind of woman that you would just want to smash it. She's the kind of woman who will put a ring on it. Na ndio maana Mwamba leo ameoa. Kwa Mwasi amepambana sana. Lakini Mwasi mjanja. Mwamba akapambana hadi Kiingereza. Lakini anamwambia hata sikuelewi. Kwanza siwezi kuwa na mwanamume na baba chuma, tisha tisha naweza kutisha familia. Amna. Lakini leo ameoana. Kwa hiyo Mwasi anaweza akasema kwamba halal halal yangu ndo kitu pekee ninachoweza kuandika kwenye hii karatasi yangu, lakini Halil Jamilul Jidda, ewe ulo bora kuliko walo bora kwenye mboni zangu, shababi uliyeteka fikra na akili yangu. So you don't mean the world to me, Rashidi, you are the world to me. Sijawahi kupenda mimi kama ninavyokupenda wewe, na sijawahi kupendwa mimi kama wanavyonipenda wewe. So haijalishi dunia nzima itakutenga, I'll be there for you, sababu wewe kijana mimi nakupenda zaidi ya hilo neno I love you. Kwa hiyo ndo story yao walivyokutana jamani. Kwenye Kiingereza nimewaacha nini hapa?
Hapo hapo hapo.
Okay. Shairi la pili ni special kwa kina mama wote na mama za Mwasi, mama wa Rashidi. Na ile shairi inakwenda kama ifuatavyo. Mama yangu mama, niwe upweke uliye kwenye mtima, ulonifunza kujitunza na kujituma, ulonipa moyo wa kujiamini nikasimama, uloniasa nisiwe kungwi na sikupinga, nikienda shule niwe mwerevu na si mjinga, ukasema nianze chini ndipo niweze kuvuka anga, tamaa na ulimbukeni visiwe kichwani nikatangatanga. Ulijinyima mimi kunegea, kunikanya, nia kunirekebisha nilipokosea, kunisaidia hisi za upweke zisije ninyemelea, ulinikosoa kunirekebisha yangu yapate ninyokea. Wajua lao kungalikuwepo wastahiki nishani, yasingetosha malipo kwa yako kubwa hisani. Ulinisamehe japo nilikuwa kisirani, cha kukulipa hakipo nakiri toka moyoni. Wajua wewe waizidi lulu nyota nazo zikagota, marumaru mwezi lulu jua sayari na nyota, si Lamborghini Subaru, thamani yako havijakamata kwako na kuwa huru mithili ya mmea ukiota. Wewe kwangu ni zaidi ya rafiki, uko nami kwenye shida, raha, madhila na dhiki. Wewe ni mfano bora, hilo nalisadiki. Kwa hiyo hapa tunaiwekeaje? Nawapenda mama zangu eti eh? Nawapenda mama zangu sana.
Kwa sababu wewe ndo mama wa Rashidi bwana harusi, na nyie ndio mama wa bibi harusi. Nyie mnastahili heshima na sio lazima wengine waje kusema. Asante sana.